Hayo yakijiri, mtazamaji, naibu wa rais William Ruto amewasuta wafuasi wa muungano wa Azimio la Umoja kama wanafiki, kwani wanajifanya kuwa washirika wa Rais Uhuru Kenyatta ilhali hawakumpigia kura. Amesema kuwa ana haki ya kujitambulisha na ufanisi wa serikali ya Jubilee kwani alifanya kazi na rais. Vilevile amesema kuwa hawatampa nafasi kiongozi wa ODM Raila Odinga kwenda kotini kwani watamshinda raundi ya kwanza. Ruto alisema hayo leo alipoongoza mikutano ya hadhara ya Kenya Kwanza huko Embu na Tharaka Nithi.
Wakizungumza katika ziara ya kampeni kwenye kaunti za Embu na Tharaka Nithi, viongozi wa Kenya Kwanza walidai kwamba muungano wa Azimio unaongozwa na waongo.
We want to tell our competitors, stop hiding behind Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta, we are the ones who elected Uhuru Kenyatta. You people in Azimio, you have never voted for Uhuru Kenyatta. We are the ones who elected Uhuru Kenyatta.
Naibu Rais anasema Rais Kenyatta anafaa kwenda kupumzika baada ya muhula wake kuisha na hafai kuwasukuma Wakenya kumpigia kura Raila Odinga.
Na awamu ya Uhuru Kenyatta inamalizika tarehe 9 mwezi wa 8, anaenda nyumbani kupumzika. Nyinyi, kwa sababu hatuwezi kukosa kujua tofauti ya Uhuru Kenyatta na mtu ya kitendawili.
Ruto anasema muungano wa Kenya Kwanza utashinda uchaguzi kwa kura nyingi kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi wa 8.
Ile mtu tunashindana na yeye ni huyu kitendawili mwenye hana track record, na tuko tayari kumumalizia asubuhi na mapema aende nyumbani.
Kinara wa ANC Musalia Mudavadi alidai kwamba wao ndio waliomsukuma kinara wa ODM hapo awali na kwamba hawezi kujisimamia kibinafsi.
2007 mimi nilibeba huyo jamaa tukiwa na Ruto Hustler. Mwaka wa 2013 ndugu yangu Weta ambaye yuko hapa wakambeba na Kalonzo, jirani wenu hapa. Mwaka wa 2017 mimi nikambeba, Weta akambeba, Kalonzo akambeba. Jameni, huyu jamani mzito.
Mrengo huo wa Kenya Kwanza unasema kuwa umependekeza shilingi bilioni 50 zitengwe katika bajeti ya mwaka huu kuinua wafanyabiashara wadogo na wastani. Aidha, wanasema kuwa wamependekeza shilingi bilioni 5 za kupunguza bei ya bidhaa za kilimo.
Tumesema nchi ya Kenya imekopa kwa kutosha. Deni ya nchi ya Kenya imefika trilioni 12. Mkenya wote wa kawaida ako na deni ya 255,000 including the newborn born today. Tumesema tukomeshe kukopa and we are not going to increase the ceiling of the borrowing of public money by the government of Kenya.
Martin Mwangi, NTV.